Umeme kama nilivyowaambia kwamba transmission line yetu ambayo tumejenga ambayo mtaiona huko ina KV 220, lakini tuna transformer unaweza TPS ambazo zinapunguza umeme unashuka mpaka kwenye 25. Kwa hatutumii umeme mwingi sana kama watu wanavyofikiria. Ndio maana nasema TANESCO hii ndio toa umeme. Basically sisi umeme tunatumia ni kidogo sana. Lakini tutakapokuwa sasa tuko full, tuko Dodoma, tuko Kigoma, Mwanza, tuna full load kwa maana operation capacity inaenda kwenye 50-60%, obviously unahitaji umeme mwingi kwa sababu treni za mzigo zinachukua umeme mwingi. Lakini kwa sasa hivi nafikiri Watanzania wasiwe na wasiwasi wowote kwamba treni inaweza kazimikia katikati kule tukapata shida. Hiyo kitu haitatokea. Na kitu ambacho ni muhimu kwa sababu niulize swali nilimalizie, kwa sababu mtu mwingine anaweza kauliza mashaka ya umeme. Sisi mtakapopita kule mtaonyeshwa tuna transmission line ambayo inajitegemea kwa ajili ya reli tu, hatuingiliani na mtu yoyote. Na hiyo transmission line tumeunganisha kwenye main grid, kwa maana ya source zote za nini za umeme ndani ya nchi hii. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili treni iweze kusimama, nchi nzima haina umeme. Yaani hakuna mtu ambaye ana umeme, ndio tunaweza sisi tukasimama. So long kwamba Dar es Salaam hakuna umeme, Mwanza kuna umeme au Arusha kuna umeme, treni itaendelea kufanya kazi. Na hiyo possibility ya kwamba eti nchi nzima iko haina umeme ni ndogo sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho tusha kuzungumza, nafikiri mnaweza mkakumbuka kwamba kuna vitu ambavyo tutaleta vitakuwa ni due kwa maana kwamba inatumia umeme lakini vile inatumia diesel at the same time. Kwa hiyo ina switch kama umeme ukikatika, abiria naye ambaye yuko hawezi kujua, lakini driver kwenye dashboard anaweza kujua ina switch automatic. Kama zilivyo nini generator zilizokuwa zinaunganishwa na umeme, katika umeme na switch straight kwenye generator. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuja na vitakavyokuja tutawaambia. Hiyo ni kwa ajili ya tahadhari. Itakuwa ni tahadhari ya tutakuwa na vichache sio vingi, kwa ajili ya kuona kwamba kama kuna inafika sehemu kwamba nchi nzima kabisa haina umeme na tunakaa masaa 12, basi tutakuwa na uwezo wa kunini, tutakuwa na vitu vyetu ambavyo vinaweza nini, kitu ambacho hatutegemei inaweza katokea. Jana Bwana Nyerere wamewasha kule, nafikiri wamewasha plan nini mashine moja moja ya megawatt 200 kama 80 na kitu. Sasa watu wengine wanafikiri labda ni coincidence kwamba hawa jamaa walikuwa wanafanya tu mchezo, kulikuwa hakuna umeme ndio maana hatuambii ukweli. No, no, no. Imetokea by coincidence kwamba kule wame switch off jana, switch on jana, na sisi tunafanya hapa, ni coincidence, lakini hakuna uhusiano wowote wa kwamba tulikuwa tuna labda umeme ndio maana umeme umeingizwa ndio tunatumia leo. Hapana, hapana.